Haya. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Bunge power.
Power.
I want to touch on a few things.
Kenya moja maendeleo bila ubaguzi.
Usinianze bana, usinianze.
Endelea, endelea, wachana na yeye. Huyu ni mlevi.
Adui ni mmoja.
Sawa.
I want to talk on a few things. Number one, I want to thank the people standing in front of us, the media. They really played a big role ile time tumekuwa maandamano hapa town. The time Kasongo called for the switch off of the TVs, we could see streams on TikTok, on YouTube, and it's all because of these people.
Yeah. Tupatie makofi.
Number two, I want to condemn strongly what we call the Communications Authority of Kenya. Those people are so incompetent. And I want to thank one media house called The Standard
KTN.
and KTN and NTV who told the government that they won't shut down. Hiyo ingine si mnajua ni gani? Sitaiongelea.
Ruto must go.
Ah.
Number three, I want to talk on this person called, the bad person called Murkomen.
Murkomen,
If you think you have the monopoly of violence in this country, just forget.
the con man, the con man himself.
We are not kids.
We are tired.
Huwezi tuambia ati Quickmart watu walienda wakaiba TV wakaacha ID. Kwani ID ni mzito kuliko TV?
By the way.
And I want to ask a question. Kama walikuwa wameingia kushop na ID ndo waziache huko. Don't think we are fools. Don't think we are stupid. We know the game you're playing. Also, you can't come and tell us all those IDs were from one tribe. How fools? You think we are fools? Ati na ana inspect, ushaiona mtu anashika nini yenye iko kwa scene of crime? Ati sasa anashika evidence anaisoma. Acha kutubeba ng'ombe bana. Number 3, I want to talk to this person called Junet Mohamed.
Thank you. And Kimani Ichung'wah.
Anasimama hivi anatulecture kuhusu maandamano.
And Kimani Ichung'wah.
Yeye ndo amekuwa na the lord of maandamano in this country. Wamekuwa wakivunja biashara kila mahali. Tumekuwa tukiangalia. Right now they are being used by the government to bring goons in town. Walijaribu hapa town, tuliwaonyesha. Tuliwaambia wakuje, wakakuja na dawa walipata. The time that the TVs were switched off, and I believe those shops were looted during the night time. Tukitoka hapa town hatukuacha duka zimevunjwa. Tukiamka asubuhi zimevunjwa zote. Nani alivunja?
Mchana zilivunjwa.
Asubuhi tuliona Murkomen akiinspect hapa town. Na mahali popote alipita ndo kulivunjwa. Also aliambia wanabiashara ati do not bring people to guard your businesses. The police will do that. Tulikuwa hapa town na nyinyi. Nani aliona polisi akilinda biashara?
Hawakukua.
Ile kitu walikuwa wanafanya hapa ni kutukimbiza hizi njia zote.
Kabisa.
Using 7 Land Cruisers kukimbiza youths huku.
Na sisi tunataka
Alafu they are here smiling and telling people pole. What do you tell that person that was shot? Also, I want to talk about these people wenye wanaleta tribalism hapa. Ende uangalie majina ya wale watu wamepigwa risasi. Uniambie kama kuna risasi ilichagua mtu wa mlima.
kabisa.
Uniambie kama kuna risasi ilichagua mtu wa mahali fulani.
Tumekuta
Tuliona hapa Juja mtu alishutiwa. Jina yake inaanza na, sitaki kutaja makabila lakini mnajua.
imeanza na S
Ni mtu wa kule kwenye wanasema kwa samaki. Nikuulize, kuna polisi anachagua mtu kabila yake ndo amshoot?
na wako na serikali.
Tuache kuwa wajinga bana.
Malizia.
Nikimalizia, these millennials, our parents, na mimi nitaambia wazazi wetu, it's either you shape up ama siku ya election mkae kwa nyumba, tutawafungia huko.
Sema serikali na waamue kujitenge kabisa.
Bas.